Hello guys, so today's episode inaanza Mark na Neema wakiwa hapo hivyo wana prepare ile hoteli yao ya Neema, at least wameitengeneza ikarudi sawa. Then Neema anaambia Mark asante, and then Mark anamwambia that acha nisichukue all the credit, tunafaa kushukuru mpaka kina Jojo, watoto na kila mtu. And then Neema anamwambia wewe, everything that you put your mind on ina happeningi. And then Mark anakaa ni kama anafikiria, anamwambia akuweza kufanya nini kuprotect akina Tom, but anasema at least Kate na Tom wako safe. Kate na Hope wako safe. And then Mark anasema speaking about Hope, sahii niko na baby fever na naweza taka sisi wawili tukuwe na mtoto wetu, unaona. Then this other part hapo hivi tunaona ni Jojo wakiwa na Jaden wakiongea, akiambia so tunafaa kwenda for that party. And Jaden anasema ako na class. Then ule msichana fulani classmate wa Jaden anakuja anamwambia oh unakam. And then Jaden anamwambia nipatie 1 minute I'm coming. Then anaacha hapo hivyo Jojo hapo hivyo anasema wewe tuenda home tutapatana. Then Jojo anachukua simu anapigia nani? Anapigia Joseph. Anamwambia that Jaden amemwambia ako class, so kama anaweza kama aende. Then Joseph anamwambia wewe come tuende. Then Jojo anaenda. Then hapa this other part tunaona hapo hivi ni Eddie akiwa na wale my investors wako hapo hivyo. And then ameshatumia do, then wana sign contract. Wakisha sign contract wanasalimiana na wanaambiana that the deal is on na they are happy to work with nani? To work with Eddie. Na Eddie anafurahia sana kwa sababu mpaka ile pesa walikuwa na invest wameshafanya nini? Wameshamtumia na ndio imeshaingia wapi? Imeshaingia kwa banki yake, na they are happy. Wanasema so we'll have a good time working together. And then this other part hapa hivi tunaona ni ule msee alitumwa aende afanye nini? Auwe Mark na nani? Na baba ya Kate. So hapo anasema sasa tunaenda pale wako. And this other part tunaona hapo hivi ni Neema wakiwa hapo hivyo na Mark wametulia wakiongea wakiwa wanakula. Then tunaona hapo hivyo ni tunaona hapo hivyo Val wakiwa na Paul wakiongea. Then Val anaambia Neema that tutaenda kuwa na work kwa hiyo hoteli, kwa hiyo cafe ya kina nani? Cafe ya kina ya shule ya kina Jojo. Then Paul hapo anamuuliza sasa unasikia aje tuna work kazi moja? Then inakaa awkward moment. Inakaa tu hapo hivyo awkward moment, alafu kidogo kidogo Jojo na Joseph wanafika, and then wanatulia tu hapo wakiongea. Tunaona hapo hivyo Val anauliza amekuwa aje, how is the journey, and then Jojo anasema it was nice na now they are good and everything is okay. Then this other part hapo hivi tunaona ni uncle ya Kate anapigiwa simu, anaambiwa that Solomon ametumana, kuna mtu ametuma akuje kujua Nairobi afanye nini, akuje ametumana akuje afanye nini, amfanyie revenge na akuje hurt nani, hurt Mark. Then sasa anauliza sasa huwa ametumwa afanye nini, ametumwa akuje afanye nini, ama amekuja ahurt nani, Mark. Then tunaona hapo hivi kina Joseph wanaelezeana vile wamekuja kwa gari, ati kulikuwa na mtu anawanyima barabara, and then after amewapita vile Joseph alimpita, Jojo akaanza kumpasha, and then tunaona hapo Val anamuuliza sasa mlifanya nini? Then kidogo kidogo tunaona nani ameingia, tunaona Rachel ameingia akiwa na bag na surprise hapo hivyo, anakuja. Then Joseph anaamka na mhug, anamwambia mbona hukutuambia ukikuja? Then anampatia kiti anakaa chini, and then kidogo kidogo hapo hivyo anaambiana asante. Then hapo hivyo Neema anaambia Rachel welcome. Then this other part tunaona hapo hivi Uncle Kate anajaribu kupigia Mark, but Mark afanye nini? Mark ashiki. Then kumbe ule Jango ameshafika hapo hivyo kwa parking anaingia. Then kidogo kidogo wakikula tu hapo wakijivinjari, wakiongeongea wakicatch up kidogo kidogo nani.
Ule msee anafanya nini? Ule msee anaingia. Akiingia anakuja hapo anasema, "Oh, so sasa mnajibamba, sasa mko happy, but nimekuja hapa, that is none of my business, but nimeleta salamu kutoka nani? Leta salamu kutoka kwa Solomon." Then kila mtu anashtuka. Then anatoa gun anashoot, akishoot mama ya Joseph anatokea hapo mbele anapigwa risasi. Then tunaona hapo hivyo kina Mark wakijaribu kumwamsha. And then hiyo part inaisha. Then tunaona hapo hivyo Mark akielezea polisi his statement akisema that huyo ni Solomon ametumana, amekuja ni hurt juu event ilifanyika 2 weeks ago. Wako tu hapo hivyo. Then tunaona hapo hivyo tu Joseph akiambia mamake asimwache, that anampenda sana nini. Then tunaona hapo Jaden anaingia, anakuja hapo hivyo anaangalia. Then hapo hivi Paul anauliza Val ati uko sawa? Then Val tu anamwangalia vibaya. Then hapo hivyo Neema anapigiwa simu, wanaongea hapo akisema that hayuko sawa na everything is not okay. Then this other part inaanza wakiwa wameshafikisha nani? Wameshafikisha Rachel wapi? Kwa hospitali. Then tunaona hapo Joseph tu ana breakdown akilia akisema that hataki mamake amwache, that hawezi taka mamake amwache. Then tunaona hapo hivyo Val anaamka anaenda hapo hivyo karibu na nani? Karibu na Joseph, anasema that I'm here for you. Na naona kila mtu tu ako hapa, but I'm here for you. So Mark akamwambia aende home, amwache tu sahi aende home. Then akacomplain hapo but akatoka. And then Paul akamfuata nyuma. Then tuko hapo hivyo tunaona Jaden anakumbuka ile siku aliambiwa mamake amefanya nini? Mamake amekufa, vile alilia nini, vile alikuwa emotional. So anaanza kukumbuka mamake juu ya situation inahappenia nani? Inahappenia Joseph. Then kidogo kidogo Val akitembea, Paul anakuja anamsimamisha, anamwambia Val tulia. And then Val anamwambia ni nini shida yako? What is happening? What's your problem? Unataka nini na mimi? And then Paul anamwambia mimi nakujali. Mimi nakujali. And then Val akamwambia wachana, mimi sitaki mambo yako. And then hapa hivi tunaona Jojo akiwa na mamake wakiongea, and then Jojo anamwambia that vile mamake ako huko hivyo ndani ana fight for his life, but Neema anasema vile anapenda Mark. Then Jojo anamuuliza, why you are talking about how you love Mark na huyo mwanamke ako huko ndani ana fight for his life juu alitake a bullet for nani? For Mark. So inamaanisha yeye anapenda Mark sana. Unaona, juu alitake a bullet for Mark. But Neema anasema hakuna, like me don't have a problem with that because mimi na Mark tunapendana and I love Mark so much. Then hapo Mark anaacha Jade, anaacha Joseph, anasema acha nikuje, then anatoka. Then tunaona hapo hivyo Jaden anajaribu ku comfort nani? Comfort Joseph akimwambia that ile time mamake alikufa ndio bado after one week babake akachizi. So wewe kuwa grateful juu budako bado ako nini? Ako around na ako hapa for you. Because me I understand what you're going through right now, na siwezi taka nini? Siwezi taka na understand everything that is going around you, unaona? Na pia ile time mamangu alienda surgery niliambiwa labda akitoka kwa hiyo surgery ni kwa bahati, like it is only by luck, but mamako at least ako na nini? Ako na chance. So usijali, wewe tu juu kuwa strong na kila kitu itakuwa poa, na mamako atakuwa poa na he will get through what she's fighting with right now, na kila kitu itakuwa nini? Itakuwa poa. Then Joseph akamwambia asante for that. Then tunaona hapo hivyo Jojo anaambia mamake that mimi naweza taka wewe na dad mrudiane, but Neema anamwambia sorry for that cause mimi sita sacrifice for my happiness. Kwa nini? For you kids, na me I'm choosing my happiness and I'm sorry cause right now I have my soulmate na tunapendana na mimi nataka kukuwa na yeye na siwezi sacrifice my happiness juu ya kitu wewe unataka, juu ya kitu wewe unataka. And then kidogo kidogo akasema hata sitaki ku have this conversation right now. And then Jojo anasema oh, Cause unaogopa kwa sababu Mama Joseph ali take a bullet for Mark, na unaogopa that Mark anaweza fanya nini? Mark anaweza kutoka. Cause sahii vile Joseph aliniambia that mamake anakuja wa rekindle their love with the dad na warudiane. And then hapo hivyo George anauliza, so mom, in everything that you're saying about wewe na Mark mnafaa kurudiana or something, Mark, hapo hivyo Neema anasema that wanapendana na hawawezi achana na they will stick together. And then hapo hivyo anaambia Jojo that hataki kuongelea hiyo story na don't want to talk about that topic. Then Jojo anamwambia, oh, so you don't want to talk about this topic cause unaogopa that Mark anaweza change his mind na apende nani? Apende Mama Joseph. Is that what you're fearing? And then hapo hivyo tunaona tu Neema anabaki akiwa starstruck, akiwa tu anakaa hapo ni kama anafikiria akipumua. Then tunaona hapo hivyo tu Jojo anamwangalia akiwa tu hapo hivyo starstruck, anamwangalia tu hapo. And then that episode ends there. Thank you so much for